Mtazamaji wa Global TV, nipo katika soko la Mabibo jijini Dar es Salaam. Kumekuwa na malalamiko mengi juu ya kupanda kwa bei ya vitunguu pamoja na nyanya. Na hapa nipo na kati ya mfanyabiashara wa vitunguu. Tumsikilize na yapi ya kutuambia kuhusu kupanda kwa bei ya vitunguu. Unaitwa nani?
Naitwa Rich Maganga.
Tumesikia kwamba vitunguu vimepanda bei na wananchi wanalalamika pia, na hata nyie wafanyabiashara mnalalamika. Kwa nini vitunguu vimepanda bei?
Vitunguu vinapanda bei kutokana na hali halisi ya wakati na uchache wa upatikanaji wa mzigo. Yaani kwamba kipindi hiki vitunguu vimekuwa vichache mno. Kwa hiyo kutokana na vitunguu kuwa vichache mno, imekuwa imesababisha kwamba kuingia kwa uchache na kupanda kwa bei kubwa kutoka wastani wa bei ya 50,000 60,000 kwenda mpaka biashara 180,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo ni hali ambayo inaleta changamoto kubwa sana katika biashara.
Hili swala limekuwa kwa kipindi chote cha mvua au ni kipindi hichi tu ndo bei imepanda?
Hiki ni kwa ajili ya kipindi hiki tu, na huwa inatokea misimu yote kwamba inapofika kipindi hiki kitunguu huwa kinakuwa kichache, lakini kwa sasa hivi kwa mwaka huu tunaweza kusema hii hali imekuwa na ongezeko kubwa sana. Kipindi chote huwa kinakuwa kwamba kipindi hiki vitunguu vinakuwa adimu, vinatoka sehemu chache, lakini haifikii bei kama hizi bei ambazo zimefikia wakati huu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba msimu ndo unasababisha biashara ya vitunguu kupanda, bei iwe juu.
Msimu umesababisha biashara bei kupanda, lakini sio wastani ule ambao leo ambao huwa tunaufanya katika kila miaka. Lakini huu hapo umekuwepo wastani sasa hivi umeongezeka kwa kiasi kikubwa mno.
Wastani sasa hivi umeongezeka. Je, hili swala serikali wanalijua na mshawaambia walifanyie kazi?
Hili swala huwezi kusema uambie serikali. Hata kama utaambia serikali hakuna msaada ambao unaweza kuupata, kwa sababu ni swala ambalo linaenda na mazingira husika biashara. Na hizi ni biashara huria ambazo zinakwenda kutokana na mazingira husika.
Sasa kipi kifanyike ili kudhibiti hii misimu inayokuja ili biashara bei isipande zaidi, kwa sababu inaonekana kwamba wananchi wanaumia na bei hizi za vitunguu pamoja na nyanya?
Ushauri wangu mimi nikiwa kama ni mfanyabiashara na ni mtu endelevu na changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo kwenye kazi, uchache wa vitunguu umepatikana kutokana na kwamba wananchi wengi sasa hivi wamekuwa na uchache sana wa umiliki wa pesa, na kilimo kinahitaji kitu kinachoitwa pesa. Kwa hiyo pesa zimekuwa chache, mzunguko wa pesa katika nchi yetu umekuwa ni mdogo mno. Watu kila siku misingi inazidi kushuka chini. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwa serikali kama ingeweza kuangalia kuhusu swala la pembejeo, kuweka mikopo yenye uadilifu katika vijijini, katika watu ambao wanaotuzalishia mazao, ili uzalishaji wa mazao ukapatikana kwa wingi na vitunguu vikapatikana kwa wingi, ili bei zikauzwa na wastani wa biashara. Lakini hata hizi bei ambazo zinauzwa sasa hivi hazina uhalisia, ina maana zinauzwa kwa ushabiki, kwa ajili ya uadimu. Mtu anakuta kitunguu hakuna, kinauzwa 200,000 na mtu ananunua biashara 200,000.
Unaelezeaje hali baada ya bei ya vitunguu kupanda? Hali ya biashara ipoje? Je, vitunguu vinatoka? Yaani biashara inafanyika kama ilivyokuwa inafanyika zamani?
Kwa kweli kiujumla kwamba haifanyiki na imekuwa ina mazingira magumu mno, na hata sisi wachache ambao tunafanya biashara hatuzipati zile pesa kwa wakati. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana katika hali ya kibiashara.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko na mama hapa mfanya biashara mdogo wa nyanya pamoja na vitunguu. Tumsikilize ana yapi ya kutuambia juu ya kupanda kwa bei ya nyanya pamoja na vitunguu. Mama, unaonaje hali ya sasa ya vitunguu pamoja na nyanya, bei yake ikoje?
Kwa kweli mimi naitwa Halima Shabani, ni mfanyabiashara wa kati katika hili soko la Mabibo. Hali ya mazao kwa sasa hivi iko juu sana kutokana na hali ya mvua. Mvua ndio imesababisha kabisa kupanda kwa bidhaa hizi mbili. Sababu kutoka vitunguu tunanunua neti moja ya vitunguu shilingi 100,000 au 90,000, sasa tunanunua 190,000 mpaka 180,000. Kwa hiyo imepanda mara mbili yake. Na hali kadhalika na nyanya pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa wastani mazao yote yamepanda bei kutokana na hali ya mvua.
Kupanda kwa bei kwa mazao huwa inatokea kila msimu au ni msimu huu tu bei imepanda?
Yaani kwa mwaka huu imekuwa ni imepanda zaidi na zaidi, kwa sababu haijawahi kutokea kwa kipindi Gunia ndogo kama tunalonunua sasa hivi la vitunguu kufikia katika mwaka huu imezidi sana.
Kwa hiyo unahitaji nini kifanyike ili misimu kama hiyo inavyofika bei isipande, kwa sababu inaonekana kwamba wananchi wanalalamika, hata nyinyi wafanyabiashara pia mnalalamika kwa kupanda kwa bei. Je, unahitaji nini kifanyike ili msimu unapofika bei isiwe juu zaidi?
Kwa labda kwa tuipe serikali kidogo watupe fursa kwa wananchi wake, hususani kwa masuala yani wale wakulima, kwa sababu wengi wanategemea kilimo cha mvua, na kilimo cha mvua ndicho kinachoathiri sana mazao na kinatupa sana mazao. Kama sasa hivi yani mvua zilivyozidi mikoani ndio ilopelekea mazao kuwa duni na kuharibu pia mazao. Kwa hiyo nadhani wakulima wengi wangepewa ile elimu labda ya kulima kwa kilimo cha kumwagilia kidogo, ingekuwa imeweza kutusaidia katika kupanda kwa bei au kushuka sana kwa bei. Kwa hiyo kwa sababu mtu anapotegemea mvua, mtu anategemea mvua baada inatoka inanyesha tarehe 1 ikaja kabakisha tarehe 10. Anaweza kubaki inanyesha tarehe 10 ikaja kabakisha tarehe 1. Hapo ushaharibu mazao yaliyokuwepo shambani.
Baada ya mfumuko wa bei kuwa mkubwa, hali ya biashara mpaka sasa hivi ikoje? Yaani mauzo yapoje? Maana
Kwa kweli mauzo yameshuka. Kwa sababu mtu aliyekuwa anauza kununua kilo 10 sasa hivi ananunua kilo 3. Na aliyekuwa anataka kununua kilo 40 itabidi anunue kilo 10. Kwa hiyo tayari sijaweza kufikia ile nilivyokuwa ninafanya biashara tangia mwanzo, sijafikia malengo bado.
tunaenda kwenye swali.
Twende.
Umesema kwamba mfumuko wa bei umesababishwa na miundombinu. Je, unaiambia nini kwa serikali?
Una neno gani kwa serikali?
Una neno gani kwa serikali?
Tumalize.
Neno ninalotaka kuishauri serikali ni wale wahusika ambao wanatembelea vijijini kule mikoani, wajaribu kuenda sehemu ambazo zinalimwa bidhaa, mazao yanapolimwa. Sehemu nyingi sana barabara zake ni mbovu. Kwa hiyo wale halmashauri au wanaohusika na kupitia changamoto hizo waangalie mabarabara, kwa sababu mijini huwa tunategemea sana mikoani. Kwa hiyo wajaribu kuangalia miundombinu, haswa barabara, ndio changamoto kubwa inayoweza kusababisha hata mifumuko ya mabei mijini kupanda.
Mimi nashukuru tu. Kwa majina ninaitwa Peter Akwilambo, ni mfanyabiashara, ni mnunuzi ndani ya masoko haya ya Dar es Salaam. Lakini jambo ambalo kidogo ambalo linatusikitisha kwa sasa hivi ni mfumuko wa bei ya nyanya pamoja na vitunguu, vimekuwa vya bei ya juu sana kiasi kwamba sisi walaji vinasababisha kwamba tunashindwa kuvitumia. Na kwa upande tu labda namna ya kutambua kwamba ni kwa sababu gani siwezi kujua, kwa sababu changamoto hizo labda zinaanzia kwa wakulima mpaka kwa mfanyabiashara ambaye anaenda mashambani kwenda kuleta Dar es Salaam. Lakini kwetu sisi walaji zimetuathiri kwa kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba hata matumizi yetu tumeacha sasa hivi, wengine hatutumii nyanya. Kwa hiyo tungeomba serikali itusaidie kusimamia mfumuko huu wa bei kwa haraka sana, kwa sababu mfumuko huu wa bei ya nyanya ni chanzo, itakwenda mpaka unga, hata mchele utafumuka bei kwa sababu ya usimamizi wa serikali ukiwa hafifu. Lakini serikali ikisimamia kuanzia mashambani mpaka hapa masokoni, tutaweza kununua kwa bei nafuu.
Kwa jina naitwa Isa Ali au maarufu naitwa Dr. Mashairi. Nashukuru kwanza kwa kutembelea hapa sokoni kwa sisi wananchi.
Unaelezeaje hali ya kupanda kwa bei ya nyanya pamoja na vitunguu?
Hali ya kupanda kwa nyanya na vitunguu ni maumivu hasa kwa sisi watumiaji wa hali ya chini, kwa sababu ni vitu muhimu ndani ya jamii yetu, ni vitu ambavyo ukivikosa kuna vitu vingi ambavyo tunaumia katika familia. Kupanda kwa hivi vitu vinatumiza sana sisi watu wa chini. Kama nyanya moja ambayo utainunua kwa shilingi 200 au 300 au 150, ina maana imagine hapo utapata nyanya ngapi ambazo za mboga, bado vitu vingine. Ukichukua vitunguu ambao ni kiungo muhimu sana ambao katika vitu ambavyo tunavyotumia, ina maana kama vitu hivi vimeshuka, sisi wenyewe wananchi ambao pia tunakuwa na hali ya chini, kama hivi vitu viko juu, sisi ni sawa sawa, tunakuwa kama wingu ya bluu tu, vitu vingine ambavyo tunavitamani lakini hatuvifikii. Kwa hiyo tutapata vipi chuzi ambayo nzuri wakati sisi ambao uwezo huo sisi hatuna?
Naam. Asante. Action.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, na hii ndo hali halisi ya mfumuko wa bei ya vitunguu pamoja na nyanya katika soko la Mabibo jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Rashid Dola, Global TV.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.